At the moment is unknown, but we are working on it.
Washikadau mbalimbali wa sekta ya uvuvi kutoka humo nchini wamekongamana jijini Mombasa kujadili sera mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kutatua changamoto ya ukosefu wa samaki wa kutosha kutosheleza mahitaji ya watu. Mkutano huo ambao umehudhuriwa na washikadau kutoka mataifa 11 ya kigeni umeandaliwa na Taasisi ya Kitaifa ya Utafiti wa Majini na Uvuvi KMFRI kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Uswidi. Mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha ufugaji wa samaki katika taasisi ya KMFRI, Daktari David Mirera, anasema kwamba suala jingine ambalo pia limejadiliwa ni kuhusu suala la usawa wa jinsia katika sekta hiyo ya uvuvi.
We have realized that the stocks have started dwindling, especially from the ocean. Within the shallow inshore waters, the stocks have been going down. But then in the deeper offshore areas, we have hardly had enough capacity to be able to exploit the resources that we have there, because most of the investors have not actually ventured to put in a lot of investments to take care of the offshore areas.
We realize that in order for these advices and these strategies to succeed, they need the collaboration and they need the involvement of the subjects of these policies. The subjects of these policies are everybody, all the organizations and people in the agri-food system, which includes farmers, fishers, researchers, processors, transporters, even the consumers.
Yes, we may be producing a lot of fish, okay, but is this available to all? Okay. For example, you go to most of the coastal villages surrounding the Indian Ocean. How many times are they able to eat fish, to have fish in their plate? Those are difficult questions. Maybe we have fish that is produced, but it's not available to the people. So we have to look into that. And if this fish is not available to the people, then what can we do? Maybe is it that maybe our marketing systems are not able to help the fish to be able to be there?
Naam, taarifa hiyo ndio inatu